Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita alipokuja wilaya yetu ya Chunya, tulipelekea ombi la barabara ya kutoka Matundasi kwenda Itumbi. Barabara hii ni mbovu na imeharibika sana, na pale pale alitoa maelekezo kwa waziri wa TAMISEMI kwamba waichukue waweze kuifanyia kazi, na waziri wa TAMISEMI alipokea akasema enda kuifanyia kazi, lakini mpaka leo hii imekuwa kimya. Na kutokana na huo mpango huu hapo kwenye bajeti ya TARURA ya mwaka huu hawakuweza kuingiza ile barabara kwa sababu walikuwa wanajua wenzetu ahadi ya Mheshimiwa Rais itaenda kufanyiwa kazi. Tungependa kujua wenzetu wa TARURA pia wamefikia wapi, kwa sababu ile barabara kwa uchumi wetu wa wilaya ya Chunya ni barabara muhimu sana, inaenda kule kwenye uzalishaji mkubwa sana wa madini ya dhahabu. Na ninapozungumza leo, wananchi wa kule wamenitumia picha ambazo barabara hii, mvua zinanyesha kubwa sana siku ya leo, barabara imefungika. Leo kuna daraja moja pale watu wanashindwa kupita. Niombe hili tulichukue kwa hatua za dharura, tuone namna ya kuweza kuwafungua watu wa Itumbi, kwa sababu ndio uchumi mkubwa sana wa Chunya ndipo ulipo. Niombe tu kwenye utengenezaji wa barabara zote kwa wilaya ya Chunya, basi usimamizi uweze kuwa mzuri na zile changamoto za wafanyakazi, sababu wilaya ya Chunya ni kubwa sana. Changamoto za wafanyakazi wilaya ya Chunya tuweze kupewa kipaumbele, pamoja na vyombo vya usafiri hasa magari. Na magari tunayoleta Chunya ni tofauti na magari ambayo yanaweza kuletwa hapa mjini. Hapa mjini unaweza kupata pick up au magari mengine aina yoyote, lakini kwa wilaya yetu ya Chunya kutokana na ukubwa na barabara zake kuwa ngumu, tungeomba tupate magari ya uhakika. Land Cruiser zile pick up inaweza ikatufaa zaidi kule kwa mazingira yetu ya kule.